Kwa hivi sasa mtazamaji, imetimia saa 5 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika awamu ya kwanza tutakuwa na taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti, na itakapotimia mwendo wa saa 5:30 kama ilivyo ada, ileo ikiwa ni siku ya Jumatano, huwa tunajadili masuala kuhusiana na afya yako. Ni muhimu kila wakati unafahamu afya yako, na ili afya yako iweze kuimarika, lazima wale ambao wanakuhudumia, wafanyikazi katika sekta ya umma, wahudumu katika sekta ya afya, wanafaa wako katika hali shwari, matakwa yao yameshughulikiwa. Na hii leo mjadala, mtazamaji, tunajadili swala kuhusiana na maslahi, matakwa, kilio, haki ya wahudumu wa afya kwa wote, yani UHC. Wamekuwa wakiandamana mara kwa mara. Hapo jana pia waliandamana hadi katika ofisi ama katika Wizara ya Afya, lakini kuna orodha ya masuala ambayo wanataka yashughulikiwe na serikali kupitia Wizara ya Afya. Cha mno zaidi ni kupewa kandarasi za kudumu, sio kandarasi za muda. Wanapigania kupewa kandarasi za kudumu. Na idadi kamili ya wafanyikazi hao wa chini ya mpango ya UHC ni wangapi? Wizara iko na idadi na chama chao pia kina idadi, lakini idadi kamili ni ngapi? Walishabikiwa sana wakati wa mkurupuko wa virusi vya COVID, lakini hapo baadaye ahadi haikutekelezwa jinsi walivyokuwa wanatarajia. Nitakuwa na jopo hapa kwenye studio, watakuwa wanaelezea haswa mahangaiko yao, masaibu yao ni yapi na ni kipi haswa ambacho wanakitaka. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga. Hayo ni hapo baadaye, lakini kwa sasa tuanze taarifa. Rais William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa majaji 15 wa mahakama ya rufaa waliochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali Jumanne baada ya kuteuliwa. Majaji hao sasa wanaongeza idadi ya majaji kwenye mahakama ya rufaa hadi 42 kutoka majaji 27.
I congratulate the 15 honorable men and women sworn in today as judges of the Court of Appeal as you assume this high constitutional office in service of our Republic. Your appointment carries immense responsibility and profound national consequence. In accepting this charge, you join a vital institution whose strength, independence, and credibility are indispensable to Kenya's stability and the health of our democracy. I'm encouraged to note that in recent years, the Court of Appeal has progressively strengthened its institutional capacity through a deliberate and structured appointment process. This reflects a sustained commitment to expanding access to justice, improving appellate efficiency, and ensuring the court is adequately resourced to fulfill its vital constitutional mandate. In 2022, 11 judges were appointed to the Court of Appeal, 4 of whom I appointed immediately upon assuming office on the 15th of September 2022. This appointment of 15 additional judges, therefore, represents one of the most significant single reinforcements of the court in recent history. It demonstrates our collective resolve to reduce the backlog of appeal cases, shorten time required to resolve disputes, and strengthen public confidence in the administration of justice. This expansion also comes at a critical moment. As of December 2025, the Court of Appeal was managing a pending caseload of 14,300 matters, with an overall case clearance rate of 68%. These figures indicate that while progress has been made, existing judicial capacity has not yet fully matched The growing inflow of cases, particularly in high-volume stations. That is why this administration has consistently committed resources to strengthen the judiciary's human capital, ensuring it has the capacity, skills, and institutional depth required to effectively deliver on its constitutional mandate. In the High Court, a total of 60 new judges will have been appointed by March this year, comprising 20 in December 2022, 20 in May 2024, and an additional 20 through the recruitment process scheduled to begin next week on the 4th of February. At the same time, the Judicial Service Commission has recruited a total of 168 resident magistrates, significantly strengthening service delivery at the lower levels. These appointments are enhancing judicial capacity where it is most needed and easing pressure across the judicial system. Our support for the judiciary, however, goes very well beyond judicial appointments. In the 2023-2024 financial year, we increased the judiciary's budgetary allocation from 18.8 billion Kenya shillings to 21.8 billion. This commitment has been sustained and strengthened over the past 3 years, with the allocation rising to 26.9 billion in the current financial year. Equally important is the welfare and security of judicial officers. Last year, the Cabinet approved the Judges' Retirement Benefits Bill, which has since passed the second reading in Parliament and is now in the final stages of consideration. I have the undertaking of the speakers of the two houses that this shall be dispensed with within this financial year. Once enacted, this legislation will establish a dedicated pension and retirement benefits framework for judges of the superior courts, providing enhanced benefits including pensions, gratuities, medical cover, and related protections to safeguard judicial independence and ensure dignified and secure retirement.